Sikumtafuta.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji ambaye unatazama asubuhi ya leo. Uko vyema nami mtumishi wa Mungu Eriki John Nanyaro kutoka hapa nchini Tanzania. Na siku ya leo ni siku ambayo ni ya baraka sana, siku ya Jumanne ambayo ni ya tarehe 16 kama sikosei, ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Na siku ya leo ni siku ambayo nipo katika mlima huu wa maombi, kama ulivyotangulia kuona mazingira ya kwamba tupo mlimani katika maombi haya ya kufunga kwa ajili ya kumsihi Mungu, kwa ajili yako pia unayetutazama na wewe ambaye unayefuatilia huduma hii. Siku ya leo, kabla ya vyote, niende kumshukuru Mungu, alafu tukaweze kuingia kwenye kipindi hiki ambacho kimejawa na baraka za Mungu. Wewe unayenitazama unaweza kuungana nami kwenye haya maombi, tukaenda kuomba kwa ajili ya kualika uwepo wa Mungu kwenye ibada hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwenye enzi yote, mfalme wa amani, ninakushukuru ye Bwana kwa sababu ya neema hii iliyopita neema zote. Asante kwa ajili ya kibali na neema ambayo umeiachilia e Bwana. Asante maana neema yako yatosha. Asante maana wewe ni Mungu mkuu mwenye enzi yote, mfalme wa amani. Tazama watu hao ambao majira haya wananitazama e Bwana, kila mmoja mmoja ameandaa moyo wake kupokea. Yupo aliyefungwa amejiandaa kufunguliwa. Yupo anayehitaji msaada, mfalme wa amani, anasubiri kusaidiwa. Majira haya ninakusihi e Bwana, usinyamaze na wala usitulie. Enenda ukaguse kila mmoja mmoja na ukamfungue kila mmoja mmoja aliyefungwa e Bwana. Na yule ambaye alikuwa amefika hatua ya kukata tamaa, basi enenda ukarejeshe imani yake na nguvu zake kwa upya. Rapa shete mandorobosiki mandarabasaya. Enenda e Bwana ukamtoe juu ya kila kifungo ambacho kimemfunga kwa njia ya aina yoyote, na akawe huru kabisa. Baba, naalika uwepo wako kwa ajili ya kila mmoja mmoja, ukamhudumia na kumgusa kwa viwango vingine, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amina. Mtazamaji ambaye unatazama, nikwambie tu ya kwamba siku ya leo, jua ya kwamba umekutana na haya maombi, ni siku ambayo ni ya tofauti kwako, na ni siku ambayo imebeba ishara na miujiza kwako. Imani yako ndiyo itakayo kusaidia. Mungu angalie umbali uliopo, wala angalie ukaribu uliopo. Kikubwa ni imani. Unaweza ukawa karibu lakini usipokee, lakini pia unaweza ukawa mbali ukapokea kuliko aliyoko karibu. Imani, imani. Tengeneza imani yako katika mazingira ya kupokea. Hata kama ni mgonjwa una shida gani, hata kama wewe ni mtu ambaye umeteseka kiasi gani, una matatizo kiasi gani, amini ya kwamba lazima Mungu aende kukuvusha. Na siku ya leo ni siku ambayo naenda kufanya maombi ya kukutenga na roho ya uonevu inayokufuatilia, na pia uweze kujitambua kwamba wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema ya kwamba utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Maana kwamba kuna mtu aliyeonewa, kuna mtu aliyeonewa. Unapoona unafanya biashara haiende mbele, ni uonevu. Unapoona unashika pesa kwenye mkono wako haikai, huo ni uonevu. Unapoona umetafuta kazi kwa muda mrefu unazuiliwa haupati, huo ni uonevu. Unapoona umekaa unapambana, unaomba sana, hauoni majibu ya maombi yako, huo ni uonevu. Maana kwamba yupo anayepinga. Yule anayepinga ni nani? Yule ndiye anayekuonea. Unapoona kila siku unapitia wakati mgumu, kila unachokifanya hakiendi, yupo anayekuonea. Napenda nikuambie kitu kimoja. Kuonewa kwa Daudi haikuwa chanzo cha kusudi lililokuwa ndani ya Daudi kufa, wala vita ambavyo Yusufu alipigwa haikuwa chanzo cha lile kusudi ambalo lilikuwa ndani ya Yusufu kufa. Katika wakati mgumu unaopitia au katika vita unavyovipitia, haviwezi vikawa chanzo cha lile kusudi lilioko ndani yako kufa. Na haimaanishi unapoanguka ni kwamba hautasimama tena. Kama kuanguka kupo na kusimama kupo. Kama kukosea kupo pia na kufanikiwa kupo. Ndio maana ukisoma pia katika kile kitabu cha Mhubiri pale inazungumza kwamba kila jambo na wakati wake, pia kwamba kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kucheka. Sisi tunaelewana kwamba kuna wakati wa kuomboleza lakini pia kuna wakati wa kucheza. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni wakati gani unaopitia. Pengine leo unapitia katika wakati wa kuonewa, unalia machozi, lakini wakati wa kucheka upo. Pengine leo umeonewa, umekaa katika mazingira ya kuomboleza, moyo wako hauna amani. Lakini elewa kwamba mazingira au wakati wa kucheza na kurukaruka kama ndama na kuyaacha maombolezo upo. Nataka nikaombe maombi haya, mpenzi mtazamaji ambaye unatazama. Hatutaenda sana, lakini elewa kwamba leo ni siku ambayo Mungu anaenda kukutoa mahali ulipo. Leo ni siku ambayo Mungu anaenda kukufuta machozi. Na leo ni siku ambayo Mungu anaenda kukuondoa au kukutoa katika hali ya kuonewa na katika hali ya uonevu. Haijalishi wanaokuonea ni ndugu, haijalishi ni majirani, haijalishi ni nani ambaye amesimama kukuonea. Tambua tu ya kwamba msaada wa Mungu upo. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka 14:14, Musa akawaambia wana wa Israeli, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nataka nimsihi Mungu kila vita iliyoko juu yako siku ya leo akainyamazishe na uonevu kwenye maisha yako akauondoe. Naenda kuomba kwa ajili yako na nikamsihi Mungu kila uonevu uondoke kwako. Unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo, ukanyosha mkono wako kwa imani kwenye simu yako, au kama ni kwenye TV unatazama, unaweza ukainua tu mkono wako ukaubandika kwenye TV au ukaunyosha kwenye TV au kwenye simu yako. Nataka niende kuomba kwa ajili yako, na kuna heshima Mungu atairejesha kwa ajili yako. Nataka tukaombe. Mungu uliye hai, mwenye enzi yote, mfalme wa amani, wewe ni Mungu mkuu uliyetukuka, mwenye enzi yote. Majira e Bwana, tupo mbele zako, nikiyapiga magoti yangu haya mbele zako, mfalme wa amani. Angalia wanao Jehova Nisi, wapo walioonewa, wapo ambao wamezulumiwa, wapo ambao wamezuiliwa. Yupo mwingine kila anachokifanya haendi mbele. Lakini pia wapo wengine mioyo yao imeinama, wamehisi kukata tamaa kabisa. Wapo wengine wanatamani bora wafunge biashara waondoke kabisa. Wapo wengine wanatamani ndoa zao zingevunjika kabisa. Lakini wewe uliyerejesha na uliyebadilisha historia ya Yusufu na Daudi, wewe leo Bwana waweza ibadili historia ya mwanao huyu. Wewe Bwana waweza kumuondoa kwenye hilo gereza ambalo amefungiwa. Hata kama ni mali alikukosea, e Bwana, pengine shetani akapata uhalali wa kumuonea. Ye Mungu uliye hai, naomba achilia rehema zako ukamuondoe katika hali anayopitia saa hii. Achilia msamaha wako, mfalme wa amani, ukamvushe na kumuondoa katika hilo pito analolipitia. Na kuita Yesu kwa ajili ya mwanao huyu.
Muondoe kwenye hicho kizuizi Elishadai, muondoe kwenye maisha ya uonevu, maisha ya uonevu, muondoe kwenye maisha ya kudharauliwa na kushusha chini. Rejesha heshima yake Bwana, rejesha oi vile viwango vyake tena. Yapakoria mando yapokoria maseke mandorobosaya yabokoria bosheke yabokoria bosheke yamandorobosheke boria bosheke. Achilia neema yako juu yake Mfalme. Haijalishi misingi ya kwao inasema nini. Baba, achilia neema yako juu yake Mfalme wa amani. Yawe raboshete yawokoria monorobosaya. Angalia wengine Mfalme, walikuwa na neema kubwa ndani yao, lakini ikafa kabisa. Wengine walikuwa na neema za kinabii, wengine walikuwa na neema za kuona, wengine waliwaita ni mabilionea, lakini wameonewa wakazuiliwa. Baba, ninaomba rejesha zile neema. Baba, ninaomba rejesha vile viwango kwa upya. Baba, angalia uzao wa mwanao huyu. Rapashete mandorobosaya yapo koria mandorobos. Usinyamaze Yesu, neema yako yatosha. Ninakushukuru kwa sababu maombi haya hayajaenda bure. Asante Yesu, maana maombi yangu haya umeyasikia, na kuna mtu amesaidiwa, na kuna mtu ambaye historia yake imebadilika. Nakushukuru Mfalme wa amani kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya mwanaume huyu, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, maana umemhudumia na umemgusa kwa viwango vingine, naye ameona mwanga mpya, naye nguvu zako zimemshukia kuanzia saa hii. Tukufu na heshima ni vyako, maana peke yako unastahili. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amina. Mtazamaji ambaye unanitazama majira haya, unaweza ukatupata kwa huduma ya maombi na maombezi pia, lakini pia kwa ajili ya ushauri unaweza ukatupata kupitia namba hizi hapa ni 07 46 63 80 86. Nitarudia hizi namba kwa kuwa mtazamaji ambaye unanitazama pengine huko nje ya Tanzania. Namba za huduma ni 07 46 63 80 86. Lakini pia wale ambao wanapiga simu za mtandao kama WhatsApp, unaweza ukanipata kupitia, unaanza na alama ya jumlisha 225, alafu unaanza na pale 78, alafu unaenda 85, unaenda pale 40. Aha, ukishamaliza pale mwisho unaandika 18. Mungu akubariki na Mungu akuinue na azidi kukutukuza zaidi na akupeleke viwango vingine. Nikwambie nakupenda sana na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.